Anaitwa Samuel Seki. Mbunge wetu kwa Oltim yetu anaitwa Parashina Sakimba. Ati anaitwa nani? Kijana ya Kisu yetu, Samuel Sakimba. Ikifika kiti ya MCA, hii kijana anaitwa Lemomo. Kwanza leo mimi nataka niseme Lemomo ndiye atakuwa MCA wa Kuku Ward kwa mara ya pili. Hii kijana marehemu baba yake alikuwa rafiki yangu na alikuwa councillor. Na juzi wakati alikuwa akisimama kiti, si mnajua alikuwa anapingwa na watu wengi sana. Lakini Mwenyezi Mungu akamsaidia na kijana ameweka bidii. Kwa hivyo mimi kama Ngogoyo nimesema Lemomo achaguliwe tena, tano tena. Lemomo Ole Wantai. Hapo ni sawa sawa? Wangapi wanasema tupitishe Ole Wantai, Ole Wantai, Ole Wantai? Sasa ya mwisho, ukienda kwa debe, kule iko Kasongo na Riggy G, utapigia nani kura? Ati utapigia nani? Wangapi wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Kwa nafasi hii naomba nikaribishe Deputy Party Leader wa chama yetu, Mheshimiwa Cleophas Malala, ambaye alikuwa senator wa Kakamega, aseme alafu akaribishe Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tupigie makofi.
Mimi leo nimefurahia sana kwa sababu vile mgeni wetu heshima alikuja akaweka lineup yake hapa ya bibi zake watatu. Mimi nimesoma hiyo maneno, nikirudi kule Ingo, kule Kakamega, pia mimi nitajipanga vizuri. Mimi nimefurahia kuja hapa leo, na vile nimekuja hapa leo nilikuwa nikijiuliza kwamba hapa Umasaini, kwa nini hao watu ni watu wa one term? Kila mahali naenda Umasaini wanasema ni one term. Kule Narok walisema ni one term. Lakini nikajiambia kwamba ni kwa sababu Wamasai wanatembea na rungu moja peke yake. Sasa hata ukisema two term, wanainua wanasema one term. Sasa hebu tuone harambee! Harambee! Mimi natoka kule Kakamega, kule Western Region, kule kwa Waluhya. Waluhya wote wamejiunga na wanasema chama ni DCP. Tumeenda kule Narok, Narok yote tumeshinda kiti kule, wanasema chama ni DCP. Kule Nairobi wamesema chama ni DCP. Tumetoka Mombasa, wamesema chama ni DCP. Chama ni DCP. Hapa kwa Masai mnasemaje? Chama ni gani? Nataka nikisema harambee mnasema DCP. Harambee! Sisi tumeungana kama chama cha DCP kuja hapa leo kurekebisha ile makosa ambayo ilifanyika mwaka wa 2022 wakati tulichagua William Samoei Ruto. Tulimchagua kwa sababu alitupatia ahadi mingi sana. Mimi ndio nilikuwa Secretary General wa chama cha UDA, chama cha rais. Rigathi Gachagua ndio alikuwa Deputy President wa William Samoei Ruto. Sasa mjiulize kwa nini.